Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tumesema katika hutuba ya mwanzo kwamba siku ya 10 ya mwezi huu ni siku ya Idi ya kuchinja, na kuchinja huku ni kuiga mwenendo wa Nabii Ibrahim alayhi salam alipotaka kumchinja mwana Ismail alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea kichinjwa ambacho ni kondoo, ikawa ni fidaa kwa Ismail, na ikawekwa sunna kwetu sisi kuiga mwenendo huu inapofika tarehe 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ambao ni siku ya 10 ya mwezi wa mfungo tatu, Waislamu kuchinja. Walioko katika ibada ya hija wana haki ya kuchinja, na vile vile sisi ambao tuko huku tuna haki ya kuchinja katika siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Inna i'lamu ibadallah inna lil-adhah shurutan yanbaghi lilmudahi ma'rifatuha waltizamu biha. Fahamuni ya kuwa hakika swala hili la kichinjo kuna sharti zake, ni wajibu, inatakikana kila mwenye kutaka kuchinja afahamu sharti za kuchinja kwa kutekeleza ibada hii ya kichinjo. Tutazungumza kwa haraka haraka kutokana na wakati wa hutuba yetu. Sharti la kwanza kabisa ambalo linapaswa tulizingatie na tuliweke katika vichwa vyetu tuweze kulifanyia kazi, ni lazima kichinjwa kiwe katika hali ya mnyama. Wakasema kwamba al-ibli, al-baqara, ngamia. Watu unaweza ukachinja ngamia, unaweza ukachinja ng'ombe, unaweza ukachinja mbuzi, unaweza ukachinja kondoo. Hivi ndivyo ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo sharti ni lazima awe ngamia. Ikikosekana ngamia, basi mtu aweza kuchinja ng'ombe. Ikikosekana ng'ombe, basi aweza kuchinja mbuzi au kondoo. Yawezekana watu wakachinja katika vichinjo hivi. Lakini sharti la pili, antakuna salima min aluyub, hicho kichinjo kiwe kimesalimika na aibu. Huyo mnyama anatakiwa amesalimika na aibu, asiwe na dosari, asiwe na maradhi, asiwe amekatika pembe au ana aibu fulani katika kiungo chake, anatakiwa asalimike. Kwa hiyo tunafanya maandalizi ya kuchukua vichinjo kwa ajili ya siku hiyo ya 10. Tuangalie sana swala hili la kuhakikisha kwamba kichinjo chako kinakuwa kiko salama. Lakini hatakiwi kuchinja aliye mdogo zaidi. Ni sharti la tatu. Mnyama huyu anatakiwa ni mnyama ambaye tayari amefikia hatua ya umri mzuri wa kuweza kuchinjwa na kuliwa, asiwe kitoto kichanga kimezaliwa tu au kina siku kadhaa kikachinjwa. La, kinatakiwa kiwe ni kinyama ambacho kinaweza kutumika na kulika, umri wake uko sawa kwa kuchinjwa. Lakini sharti la nne, antakuna fil waqti almuhaddad, kichinjo ili kusudi kiweze kusihi kinatakiwa kiwe katika wakati uliokuwa maalum, uliowekwa na sheria, wakati maalum. Lazima tulifahamu hilo Waislamu, tunaelekea katika ibada hiyo. Ni wakati gani uliowekwa katika sheria? Natakiwa pale ambapo Waislamu wanapomaliza ibada yao ya sala ya Eid. Wamemaliza ibada ya sala ya Eid, basi Waislamu wanatoka na kwenda kuchinja. Na ndiyo ikawa sunna katika Eid hii, Eid al-Adha, Waislamu kuwahi kusali ili kusudi waweze kumaliza na kufanya haraka kwa ajili ya kwenda kuchinja. Yule ambaye atakayechinja kabla ya sala, basi haisabiki kwamba ameingia katika ibada hii ya kichinjo. Kwa hiyo ibada hii ya kichinjo sharti lake ni wakati maalum baada ya Waislamu kutoka kusali na masiku yale matatu, hapo Muislamu ana ruhusa ya kuchinja mpaka magharibi ya siku ya mwisho ya ayamu tashriq, min ayamu tashriq, magharibi yake. Basi hapo tena ruhusa ya kuchinja kwa kupata thawabu na fadhila za siku ya kichinjo zinakuwa zimemalizika. Yako mengi ya kueleza, lakini kutokana Na khutba tutosheke na haya na kuhusieni sana ndugu zangu katika imani, ikiwa pamoja na kuhusia nafsi yangu, haya masiku yaliyobaki ni masiku matukufu, tushindane Waislamu katika kheri. Ni masiku yenye thamani kubwa, tuyatumie katika kheri, tusiwe ni wenye kuyapuuza. Una uwezo wa kufunga funga, fadhila na thawabu zitakuwa nyingi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia anapenda kuona waja, Mungu anapenda kuona waja wakifanya matendo mazuri katika masiku haya. Toa sadaka. Lakini na kuhusieni vile vile katika masiku haya kuwakumbuka wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki na wale ambao wanaishi wako hai, wanaishi mbali, tuwakumbuke kwa kuweza kuwasaidia. Lakini vile vile tuwakumbuke mayatima, lakini vile vile tuwakumbuke wagonjwa na waliofungwa katika magereza. Katika wajambo ambalo Waislamu leo tumelisahau ni kuangalia wagonjwa na kuangalia watu waliofungwa. Katika masiku haya, na kuhusiana kuhusia nafsi yangu, tufanye haya kwa sababu mbele tunakabiliwa na siku ya Idi. Ni siku ya kuingiza furaha kwa kila Muislamu. Kwa hiyo tuweke mikakati maalum ya kuweza kuangalia makundi haya ambayo yanahitaji nguvu ya Waislamu. Wako ndugu zetu Waislamu katika magereza wamefungwa, na wengine sio wana makosa. Hata kama wana makosa, Uislamu unasema tuwasaidie. Wana haki ya kula vizuri katika siku hiyo ya Eid, wana haki ya kutekeleza ibada, wana haki ya kusaidiwa katika mambo ambayo yatukumbusha masiku haya matukufu kwa kufanya kheri kama hizo. Shilingi na haya si kwa matajiri tu, hata kwa sisi tunaweza kufanya, kila Muislamu anaweza kufanya. Chukua 1000 yako, nunua vipande vyako vya sabuni, peleka katika magereza, wape wafungwa wawili watatu, wagawane, fadhila utazipata. Peleka siku ya Idi, chinja kichinjo, chinjeni vichinjo vyenu, gaweni, peleka kutokana na kadri ya uwezo ulionao. Na wale wana haki vile vile sisi kuangalia ni jukumu letu. Waitimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Watu wema wanawalisha maskini chakula, wanawalisha maskini, mayatima na wale waliowekwa mateka ambao wanaingia pamoja na wafungwa kwa sababu wako katika vizuizi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuyafanya mazuri katika masiku haya, lakini tuondoeni visasi katika nyoyo zetu, tusafisheni nyoyo zetu. Aliyekuwa na ugomvi na mwenzake kwa kutumia baraka ya masiku haya, ondoa. Sema hivi sasa ndani ya msikiti kwamba nimemsamehe aliyenikosea. Sema kimoyomoyo, nimemsamehe aliyenikosea. Na ikibidi mtolee sadaka aliyekukosea, mtolee sadaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye Waislamu, sio wakati kugombana. Ya kheri nyingi tunatakiwa tuzifanye ndugu zangu katika imani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika imani. Hadha wa sallu sallim ala imam al-mursalin wa qa'id al-ghur al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis-salatu was-salamu alayhi fi muhkam kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت ونعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن خلفاء الراشدين وعن أزواج أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وجعل تفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إننا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية لنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم.